Mtazamaji wa Global TV, nipo Ghana na kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba nimeshakuletea mfululizo wa matukio na nataka kuendelea kukuletea mfululizo wa matukio ili uendelee kuburudika ukiwa hapo ulipo. Hapa nipo katika hoteli ya Young African na nipo na mkongwe kwenye hizi kasi, nikimaanisha nipo na mtangazaji lakini pia mchambuzi Elias Kambili. Nataka kusikia mawili matatu kutoka kwake. Ameshafika Ghana na ameshaviona vikosi vyote viwili, nimesha amezungumza leo na kocha wa Young African Gamondi kwenye press ya waandishi wa habari, lakini pia amezungumza na kocha Evans wa upande wa Medeama Sport Club ya hapa Ghana. Elias, kwanza karibu sana Ghana.
Asante.
Nikukaribisha kwa sababu nimetangulia kidogo.
Asante sana, ni kweli wewe umetangulia hapa na vitu vingi unavifahamu kidogo, tunashukuru, lakini sasa hivi tuko sawa sawa, maana masaa 24 yashapita.
Yes. Na wewe una experience kubwa sana kwenye michuano hii, umeshaenda sehemu nyingi sana na unafahamu fitna zinazofanyika katika michezo ama michuano kama hii. Mpaka umefika hapa, ni kitu gani ambacho umekinotice ambacho kinaweza kuwa hatari kubwa kwa Young African usipokuwa makini?
Cha kwanza ambacho nimekinotice, wenyeji wamekuwa karimu sana, lakini kitendo cha Yanga kufikia sehemu ambayo kidogo inaonekana iko juu kimewashtua hata wao, maana nilikuwa na mazungumzo na ofisa habari wa Medeama pale, kujua kama Yanga imefika katika hoteli ambayo wao wenyewe hawakutarajia, kidogo wameingia mchichoto, japokuwa kuna kitu kinaweza kikawakuta kwa sababu wameonekana kwamba wameiweka Yanga kama timu fulani ya kawaida sana, tofauti na vile watu wengi wanavyofikiria au nyumbani Tanzania jinsi wanavyofikiria.
Tunavyoijua Yanga.
Yeah, Medeama wao wameona kama vile ni timu fulani tu, ila bado wanaonekana wana hamu ya zile point tatu, na ndio maana wameona mchezo wameutoa katika uwanja wao wa TNP kule kuuleta huko, sababu Medeama ni timu ambayo inapatikana magharibi mwa Ghana, lakini wameamua kuja Kumasi kucheza katika uwanja huu kwa sababu wanaamini kabisa ni uwanja ambao timu ngeni huwa haiponi pale. Kwa hiyo tutegemee mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa kiasi fulani, lakini unaweza kuwa mwepesi sana kwa mtu ambaye kimbinu atazidiwa mapema.
Okay. Kwa ulivyotazama press za makocha, umeona kuna namna kocha wa Medeama amejiamini kupita kiasi, kwa sababu tumesikia alichokizungumza, inaonyesha kwamba toka apate ushindi dhidi ya CR Belouizdad ameonekana kuzidi kuona kwamba ana uwezo wa kupita katika grupu hili na kuwatoa Young African Al Ahly na pia timu nyingine ili aondoke na mmoja wapo.
Kocha aliongea vile kwa sababu aliangalia matokeo ya mechi ya kwanza ya Yanga na Belouizdad, akaona Yanga alifungwa 3, alafu mechi ya pili ametoka sare ya 1-1. Ile sare na Al Ahly inaonekana haijamshtua, na yeye anaamini ushindi aliopata nyumbani kikosi chake ni kikosi bora sana. Anasahau kwamba Yanga ni timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Msimu uliopita
Kwa hiyo sasa yeye anaangalia msimu huu Yanga anafanya nini, na ndio maana katika mazungumzo yake umemwona kama akiona Yanga kama timu fulani ya kawaida sana, anatamba kwamba atapata ushindi na vitu vingine vingi sana, tofauti na Gamondi. Gamondi ndiye kitu kikubwa ambacho amezungumza ni kwamba point tatu kwao ni muhimu, hajamweka chini mpinzani wake, kuona kwamba ni timu fulani ya kawaida sana, hapana. Sasa kuna kitu hapo kitakuja kutokea. Kuna mmoja anamdharau sana mwenzake, lakini kuna mwingine anazungumza zaidi kiufundi, sababu kocha Medeama ametumia ya muda mwingi sana ametumia kuelezea kwamba yani anaona Yanga ni timu ndogo, anajiamini atashinda.
anaenda kwa nidhamu,
Kiburi cha kufanya vizuri katika mechi mbili za kwanza kinamfanya aone kama vile Yanga ambao wanashika mkia kwenye kundi ni timu ambayo inawezekanika kwa njia yoyote ile. Sasa hichi kitu katika football huwa hakipo, na kwa uzoefu wangu mimi, hata ukiangalia msimu uliopita Yanga ilivyofanya ni vitu kama hivi, ilikuwa inakwenda sehemu mtu anakaa na dharau, Yanga anapata matokeo anaondoka. Hatimaye mpaka ilifika finali kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kwamba ni mchezo ambao utakuwa wa upande mmoja zaidi kwa yeyote ambaye atamwahi mwenzake, sababu inavyoonekana Medeama wanajiamini wako nyumbani na Yanga wameipima Medeama, wameona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Ukiongea na kocha anakuambia mimi nimefuata point 3, na ukiongea na yes, na ukiongea na watendaji wengine wa Yanga ni kama wanaonea huruma Medeama kwamba ni hao watudharau sisi, tutafanya kitu fulani kikubwa zaidi.
ni lazima ameshinda.
Lakini Medeama wao wamekaa wakiamini kwamba watafanya vizuri zaidi kutokana na matokeo yaliyopita. Hawaangalii ukubwa wa Yanga ulivyo au hawaangalii historia ya Yanga katika michuano ya CAF hasa msimu uliopita, ukizingatia kwamba msimu uliopita sawa ni kombe la shirikisho, lakini haujatofautiana sana na ligi ya mabingwa.
Okay. Mpaka sasa unaona hali ya hewa ya hapa Ghana inaweza ikawa favor pia Young Africa.
Hali ya hewa ina favor Yanga kwa sababu hii mechi inachezwa saa 10 kwa hapa Hana na kwa Dar es Salaam itakuwa saa 1 usiku. Yanga wanapata favor sana na hii ya leo kwa sababu ni hali ambayo Dar es Salaam ipo, na hata ukiangalia mazoezi yao kwa Dar es Salaam hapo town pale huwa wanafanya kama sio asubuhi ni saa 10 jioni. Kwa hiyo ni kitu kile kile. Kwa hiyo kwao hiyo ni advantage kubwa sana kwao.
Okay, ukitazama Young African leo kwenye press pale aliulizwa Kennedy Musonda kwamba kwa nini unaona kwamba wewe hufungi? Akasema kwamba mimi kutokufunga sio swala. Swala hata kama nikifunga timu yangu haijapita, hilo ndio swala kubwa, kwamba hata kama nimefunga ya nini kufunga wakati timu yangu haijapita. Unadhani wanawekea pressure kubwa Young African? Wameuliza pia kuhusu Skudu na vitu vingine. Nadhani wanawekea pressure kubwa Young African ili kuwatoa michezoni.
Kinachofanyika kuna vitu viwili, wanaweza MEDEAMA wakawa wanawatoa mchezoni. Umeona muuliza hadi Konkoni pale ambaye hapati nafasi katika ligi ya Tanzania au niseme hapati nafasi kwenye kosi ya Yanga, lakini wao wanamuona bado ni mchezaji mkubwa sababu anatokea hapa, lakini anakosa nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
Naam.
Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba wao wanajaribu pia waandishi wao kucheza mind game ambazo ni kitu cha kawaida kumuulizia mtu ambaye hayupo kabisa kwenye kikosi na wanafuatilia, wanaona line up za Yanga. Kwa hiyo mtu anauliza, ni haki yake kuuliza. Hata sisi pia tumeuliza baadhi ya vitu. Nakumbuka yule afisa habari tulimuuliza vitu vingi, lakini kimoja kikubwa yeye anabaki anashangaa vitu vingine kwa sababu waliona Yanga timu ndogo, lakini sehemu walikofikia mambo wanayofanya ndio wanaanza kushtuka, kumbe ni timu kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo katika football.
Alama tatu zinawezekana Young African kupata wakiwa hapa.
Inawezekana, lakini siwezi kuwa mtabiri moja kwa moja kwa sababu hata MEDEAMA nao wanajiamini.
Kwa namna ya kitaalamu ulivyotazama timu zote mbili, kusikiza press za makocha, lakini pia kwa namna ambavyo unaifahamu Young African.
Kwa jana kile ambacho nimekiona kwenye mazoezi ya Yanga, naona kocha alitumia muda mrefu sana kwa safu ya ushambuliaji, akimaanisha kwamba anataka wawe bora zaidi. Kwa hiyo bila shaka kwa nilivyoona uhakika wa Yanga kupata bao upo. Kupata bao, uhakika huo upo.
Bao. Uhakika kupata bao, lakini hujazungumzia kwenye uhakika wa alama tatu.
Alama tatu inategemea, inaweza ikawa 2-1, inaweza ikawa 1-0, lakini Yanga kwa nilivyoona mazoezi ya jana itapata bao.
Okay, mwisho kabisa labda Simba pia wapo kule Marrakesh na wanacheza dhidi ya Wydad. Wydad amekuwa na labda siku mbaya kazini kwa takriban mwezi sasa. Kila mechi anazocheza zinakuwa hazimpi matokeo ambayo anatarajia ama anayataka. Na imefikia wakati mpaka wanasema kwamba taarifa zinasema kwamba mechi hii itaamua kocha wa Wydad aondoke ama asalie pale Wydad Casablanca. Labda unaweza ukaongea na Simba kitu gani kwa uzoefu wako?
Mimi Simba nawaamini. Unajua kuna kitu kimoja kimetokea ambacho wengi tunakisahau. Kama Simba angetoka sare na Yanga, confidence yao ingebaki kama ilivyo sasa, kama ilivyokuwa zamani. Lakini shida ni kile kipigo na vitu vingine, lakini still bado Simba ana kikosi kizuri ambacho kinaweza kufanya vizuri, ukizingatia Simba katika michuano hii si timu ngeni, ana uzoefu nayo kwa mechi za nyumbani na ugenini, japokuwa kidogo ugenini huwa kunakuwa kuna shida, lakini naamini atafanya vizuri aidha kwa sare au kupata ushindi, kwa sababu wanajua sehemu waliojikwaa, na kocha wale sasa hivi ni kocha ambaye anafahamu vizuri soka la Afrika hasa la kaskazini. Kwa hiyo naamini Simba atafanya vizuri katika mechi yake na Wydad.
Elias Kamili, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, huyo ni nguli wa michezo, nikimaanisha utangazaji lakini pia uchambuzi wa michezo hapa nchini. Yupo pale Azam TV na anafanya vizuri kweli kweli. Nimshukuru sana. Nyuma ya kamera amesimama Mkomwa kutoka pale Clouds FM. Naitwa Irene Kilango, big up sana.